Matamshi ya Nyenze yaliibua tumbojoto katika dau la upinzani na kuonekana kuzidisha nyufa kuhusiana na swala la kumteua mgombea urais wa NASA kwenye kinyang'anyiro cha mwezi Agosti.
We will not play second fiddle to anybody. Let ODM deliver on the promises they made to us in 2013.
Makataa ya siku 7 aliyotoa juma lililopita, vinara wenza wa NASA wamtambue kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kama nahodha wa timu ya upinzani yakikatika usiku wa leo, Nyenze akiahidi kupasua mbarika kesho kuhusiana na mstakabali wa Wiper kwenye kikosi cha NASA.
And this one is the last straw that will break the camel's back.
Kulingana na Nyenze, uhusiano miongoni mwa vyama tanzu vya NASA sio imara, huku akiikosoa ODM kwa kuwapa zaidi ya wagombea 800 wa nyadhifa mbalimbali tiketi ya moja kwa moja, swala analosema linachachawiza pendekezo la kuandaa chaguzi za pamoja za mchujo ili NASA iwe na mpeperusha bendera mmoja kwenye nyadhifa mbalimbali na kuzuia migawanyiko itakayoiwezesha Jubilee kupitia katikati yao.
I know what you said.
Matamshi na makataa ya Nyenze yakiungwa mkono na baadhi ya wafuasi wa Wiper, huku wengine wakimkashifu na kudai hazungumzi kwa niaba ya chama, lakini anaungwa mkono na kinara wake, ingawa Musyoka anasisitiza hana nia ya kuondoka NASA.
There are those who have come fully in support of Francis Nyenze, all right? And they have actually said he has nothing to retract because they can quote what some of our friends did. Joho actually said they will never take any other recommendation except that of my brother Raila being the flag bearer.
Swala la kumtambua mpeperushaji bendera wa NASA likisalia kaa la moto.
We committed ourselves as NASA to name the presidential candidate by end of March. Today is the 29th of March.
And now we are saying 7 days.
Now we are saying 7 days because that is where it takes us reasonably to the end of March. And what we are asking, and in fact we are proposing that the four principals need to engage directly and finish this issue. I know that it will not happen until they start to engage directly.
Vinara wa NASA leo wamekutana katika afisi za Odinga kwenye kikao na maafisa wa shirika la National Democratic Institute. Siku ya Alhamisi wanatarajiwa kukutana na makamishna wa tume ya uchaguzi nchini IEBC kujadiliana kuhusu shinikizo lao la kuwa na kituo mbadala cha kuianisha matokeo ya kura, swala ambalo IEBC inasema huenda likaibua utata. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.